Kwa majina naitwa Hamadi Rajabu Hamadi, ni afisa mwongoza wageni katika eneo hili la kihistoria la Chake Chake Pemba, ama ngome kongwe ya Chake Chake Pemba. Na sasa hivi tupo katika chumba cha Mswahili. Kuna mengi ya kujifunza kama nilivyoweza kukwambia. Hapa tulipo sasa hivi tupo katika ubungu wa Mswahili.
Ubungo.
Ubungu wa Mswahili.
Ukituambia Ubungo wengine unatuacha, labda Ubungo ni nini?
Ukisema ubungu wa Mswahili maana yake ni uwanja wa Mswahili.
Ubungo.
Yes, ubungu wa Mswahili.
Mtazamaji, tumeanza na hii, nimeanzia hapo Ubungo. Kama ufahamu uwanja kwa jina jingine unaitwa Ubungo, tunaweza kujifunza hapo. Naam, tuambie.
Ya, katika ubungu wa Mswahili hapa pameweza kubeba sifa nyingi za Mswahili wa zamani kidogo, ambayo kama nilivyokuambia kwamba tamaduni nyingi zimeweza kuathirika, zikiwemo tamaduni nyingi zimeweza kuathirika kwa kufuata masuala ya Europe. Lakini ukiangalia moja kwa moja hapa katika uwanja wa Mswahili kuna vitu vingi ambavyo ni vya kujifunza katika tamaduni hizi za Mswahili. Dari yake inakopo ni ya udongo na boriti ziko juu, lakini kwa bati yake inakopo ni ya makuti. Hiyo ndio nyumba ya Kiswahili, na mama kila asubuhi anapofika hapa na ana wajibu wa kuweza kufanya usafi kama kawaida. Na hapa pana baraza. Baraza hii imebeba mengi. Baraza hii inatoa elimu kwa vijana wakienda kwa bibi zao vijijini, lazima ipo baraza. Baraza hii inafundisha masuala ya kusoma Qur'ani, huku bibi pale akiwa anapakasa. Huo ni wakati wa usiku.
Labda nikukatishe kidogo, utuambia kwamba hapa ndo vijana wanakuwa wanapewa darasa na bibi zao.
Yes.
Labda unaweza kutusainishia vitu kama hivi ambavyo darasa hizi zinahusu.
Hapa darsa ni ya kuweza kumwasa mtoto juu ya masuala ya kila siku, kwamba jinsi ya kuweza kukabiliana na maisha just. Lakini sometime baraza hii inatumika wakati wa kuweza kusomea Qur'ani. Mtoto kuja kusoma Qur'ani anatumia baraza hii. Lakini ukiachilia mbali hayo, ndugu mtangazaji, hapa pana alama mbalimbali. Kama unavyoziona pana alama mbalimbali za Kiswahili tayari, ikiwemo alama hii hapa, upside down, upside down, upside down. Alama hii inatufundisha kwamba katika maisha ya kila siku kuna kuwepo juu, lakini kuna kuwepo chini. Naweza nikasema kuna kupata na kuna kukosa, kuna kupata na kuna kukosa, kuna kupata na kuna kukosa. Kila siku tunavyotakiwa kuishi, inabidi tuweze kuishi na subra.
Kwa mantiki hiyo, ina maana kwamba tufahamu kwamba katika maisha kuna kupata na kukosa.
Yes.
Labda kwa yule ambaye anatutazama kwa sasa kupitia Jicho Letu TV TZ Online, kwa kuingia tu kwenye chumba hichi anaweza kufahamu chochote kuhusiana na kuona tu labda hiyo sign kuna kupata na kuna kukosa, au
Alama kama hizi zipo vijijini, hasa katika baadhi ya nyumba, na kuna baadhi ya wazee ndio wanaelewa alama kama hii kwamba siku amepata anamshukuru Mungu na siku amekosa anamshukuru Mungu. Lakini kwa vijana wa sasa hatuamini katika kukosa.
labda hekima yake ni nini? Sasa tumeona kwa sasa kuna majengo ya kifahari, mtu nyumba tano.
Yes, ni kweli, lakini kwamba hekima kubwa iliyopo hapa ni kwamba anaamini katika Mungu kwamba siku amepata atamshukuru Mungu, lakini vile vile anaamini katika kukosa, sio siku zote atapata. Pia akikosa anamshukuru Mungu, anakuwa na subra kwamba kesho nitapata.
Labda tuendelee na
Lakini vile vile pana upendo katika nyumba ya Mswahili, pana mwangaza katika nyumba ya Mswahili, na vile vile pana manukato katika hii nyumba ya Mswahili.
tuanzie kwa upande wa mwangaza, tuje kwa upendo na manukato.
Yes, amini kwamba ukisema mwangaza katika nyumba ya Kiswahili manake jua ni nuru katika nyumba ya Mswahili. Kwa likiwepo jua ni nuru linaonyesha. Ninasema kwamba ukisema mwangaza manake ni nuru ya hiyo familia ya Mswahili. Kwamba huo mwangaza unawasilisha kwamba ni pana nuru katika hiyo nyumba. Ukisema kopa upendo, kwamba mtu yoyote katika nyumba ya Mswahili inabidi waishi kwa kupendana, kwamba mdogo ampende mkubwa, muheshimu, kama tunavyoelewa tamaduni. Manukato kama tunavyojua, manukato mengi ya Kiswahili, maua ndio yanakuwa specific kwamba yanakuwa yanapendezesha hiyo nyumba husika, nyumba ya Mswahili. Lakini vile vile pana tungu hapa, jina inaitwa tungu. Tungu hii inatusaidia kuweza kubadilisha maziwa ama kuchange maziwa kutoka maziwa freshi kwenda katika maziwa mtindi.
Labda yanabadilishaje maziwa?
Yaani kwamba maziwa yale fresh yakishakaa kwa muda yanakuwa yanabadilika kwenda kwenye maziwa mtindi.
Utamaduni huu unaweza kutuambia kwa baadhi ya maeneo Pemba bado ukiwepo?
Yapo.
Na kwa nini labda tunatumia hichi vifaa hichi na sio labda vitu vya kawaida?
Hivi kutokana na asili ndio maana tunatumia tungu.
Kutokana na asili ndio maana tunatumia tungo. Pale pana fagio na bamba, maana yake kwamba kila asubuhi mama ni lazima aweze kufagia na kufanya usafi katika nyumba yake. Na hapa tupo katika sebule ya Mswahili.
Kwa hiyo baada ya kutoka sasa pale mwanzo, sasa tunaingia kwenye sebule.
Katika sebule ya Mswahili kama unavyojionea, niliwaambia kwamba tamaduni za Mswahili ni tofauti kidogo, kwa sababu kwamba watu wengi kwa maisha ya sasa tunaiga kutoka nje. Mtu akifika ana kochi, ana TV nzuri, anasahau tamaduni zetu jamani. Na ndio maana nikakupa mfano hata kwenye kula. Kwenye kula tamaduni nyingi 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 zimepotea. Mtu anachukua kijiko anakwenda kujisevia, anakula mwenyewe, haeki hata maji. Tamaduni hizi jamani zinatuharibia. Lakini tamaduni ukisema za asili ya Mswahili ni kama hizi, kama unavyojionea hapa kwamba hapa ndipo Waswahili wanapoweza kukaa na familia zao, wanapokuwa wanazunguka hapa. Wakishazunguka, mkubwa kuliko wote tuliweza kukaa hapa ndiyo atakayeanza kunawa mikono, mpaka mdogo kabisa wa mwisho atanawa mikono. Ndipo tutakapoanza kula pamoja kwa kumwomba Mungu. Tutakula bismillahir rahmanir rahim, tutamwomba Mungu, tutakula chakula. Pindipo akitokea mdogo kashiba, hataruhusika yule mtoto mdogo kunawa kabla ya mkubwa wake hajanawa.
Kwa nini labda
Kutokana kwamba mkubwa ni mkubwa tu, mtu mkubwa ni mkubwa, kutokana na ukubwa wake kakuzidi umri, kaliona jua mwanzo, ndio anatakiwa umheshimu, maanake ile ni heshima tosha. Kwa mtu mkubwa ndio akishashiba atanawa mikono. Hata kwenye upande wa kitoweo ni lazima aanze kutowea mkubwa, ndipo wadogo tuweze kufuata. Lakini mtoto mdogo haruhusiki kuweza kutowea mwanzo kabla ya mkubwa, itakupo sio adabu ya Mswahili. Kwa adabu ya Mswahili, mtu mkubwa ndiye anayetakiwa kuanza kutowea, mtu mkubwa ndiye anayetakiwa kuanza kula kuliko hawa wadogo. Na pindipo akiweza kumisbehave ama akiweza kufanya makosa huyu mtoto katika kula, pana bakora ya kuweza kumwadabisha hapo hapo. Ukiachilia mbali hiyo, pana redio ya Mswahili hapa, redio ya Santuri. Redio hii ndizo walizokuwa wakisikilizia nyimbo, miziki kwa kipindi hicho.
Na mtazamaji wa Jicho Letu TV TZ Online, bila shaka wameona hiyo ndo santuri. Kwa vyombo vya habari vya kisasa kwa kweli ni vyombo vichache sana ambavyo bado na historia ya kuwa na vitu kama hivi santuri. Labda kwa faida mtazamaji tufahamishe, na santuri ilitumikaje hapo?
Santuri kama santuri iliweza kuwekewa cassette, inachukuliwa cassette, inaweza kuwekwa, inachukuliwa hipini, inabanishwa hapo, inapozunguka ndipo inapoweza kuongea hii santuri. Kuna nguo za emergency hapa, kikoi kama tunavyojua, shati kama tunavyojua, kanzu kama tunavyojua, kilemba cha mama kama tunavyojua. Hizi ni nguo kama mzee akitaka kutoka nje, hataki tena kuingia ndani kwenda kutafuta nguo, anachukua kikoi, anavaa, anakwenda kupata kahawa hapo nje. Kuna masahafu pale ya kuweza kusoma mama ndani. Sana inatumika kwa mama ndani kwa sababu baba atakwenda msikitini, mama ndo anayebakia ndani, kwa mama anaweza akapata muda akasoma masahafu. Na hapa pana mswala wa mama wa kuswalia ndani, maana wanawake hawaendi msikitini, kwa hiyo atatumia mswala huu kwa sababu ya kuweza kuswalia kwa ndani. Pale pana saa. Saa ile inatumika kwa sababu ya kuweza kutizama muda. Muda wa swala umefika, atatazama muda, ataswali, atafanya mengine. Lakini vile vile pana rafu pale ya kuweza kuwekea manukato. Rafu ile mama akitaka kufukiza ndani kuwe kuna nukia, kama nilivyoweza kukuonyesha maua pale, nikakwambia ndani lazima kuwe kuna manukato. Ukiangalia kwa upande wa kasiki, kasiki unayapata maji pure ya baridi pure, tofauti na ya kwenye friji. Yanakopo yanatesa na yanaumiza, kwa sababu yale yanakopo yameshaganda, lakini vile vile yanakopo, yani barafu kama barafu linakopo lina hatari kubwa sana katika mwili, kienda kisayansi zaidi. Lakini kwamba maji ambayo yatapozwa mule na kuwa baridi, ubaridi wake utakopo ni tofauti sana na ubaridi wa kwenye friji.
Labda
Yes. Na ukitizama juu, ndugu mtangazaji, kama nilivyoweza kukwambia, pana kinga pale, protect na evils, ama kulinda na hawa mambo mabaya.
kidogo kwa faida ya mtazamaji Jicho Letu TV TZ Online. Sasa tunaona majumba yametengenezwa na chuma gypsum na vitu kama hivyo, lakini hatuoni Nyumba kama hizi kuwekwa ndani tofauti na nyumba za zamani, labda unahisi hichi nacho kina athari gani hasa?
Kwa sababu kwamba watu wengi wa sasa yani wapo kisasa zaidi, hawaamini katika masuala haya ya jadi, lakini kwamba Mswahili yeye mwenyewe kwamba tokea anakotokea masuala haya anayajua yapo, kwamba sio kwamba tutakapoishi kila sehemu patakuwa pana wema. Dari hii ya boriti ama dari ya udongo ilikuwepo, inaweza ikafika miaka mingi zaidi, inaweza ikafika hata 10 years. Katika chumba cha kulala cha Mswahili ni tofauti sana, na naweza unaona kama ni tofauti sana kuanzia unavyokiona ni tofauti, na utofauti mkubwa ni juu ya vilivyomo ndani. Mwanamke ama mwanamume akitaka kuoa ama kuolewa, kwa mwanamume atahitaji kutoa mahari ili mwanamke aipokee mahari ndipo aweze kuoa. Sasa kwa upande wa Mswahili hapa mahari ndio ishakamilika, mwanamke kashaolewa, yumo ndani
Ndio.
tayari anaishi na mumewe. Kama kawaida tunavyojua, hapa pana dressing table na kabati limeungana. Hii ni kwa ajili ya mama kuweza kuhifadhia nguo zake, lakini kukitumia kioo kama tunavyojua mwanamke aweze kujiweka safi, aweze kujiweka safe. Lakini hapa pana kitanda cha besela.
Hichi ndio kitanda cha besela.
Ya, hichi ndio kitanda cha besela. Japo watu wengi wanaulizia kwa nini ni kidogo, kwa nini ni kidogo? Leo nitawapa majibu kwa nini ni kidogo.
Naam.
Kitanda cha besela ni kitanda ambacho ni kidogo kweli kwa kukitizama kwa muonekano, lakini kina faida kubwa. Hichi kitanda cha besela nitakupa leo faida zake kitanda cha besela. Lakini ukiachilia mbali kitanda cha besela, na hapa pana mkeka chini na pana mafuta ya nazi, lakini vile vile pana madonge ya karafuu. Yote yana kazi zake na leo utazijua.
Naam.
Katika maisha ya kila siku ambayo tunaishi, mimi na wewe na mwingine,
Ndio.
mwanaume kama mwanamume anakuwa anatafuta kwa tabu sana. Wengine inafikia stage wanapasua mpaka mawe ili mradi watoto waweze kula,
Ndio.
mke aweze kupendeza, wanapasua mpaka mawe. Katika jamii ipo kabisa, watu wanatafuta na wanaume wanatafuta kwa tabu.
Hakika.
Katika huyu Mswahili kashaenda kutafuta kwa tabu, kashaleta kijio nyumbani. Mama ama mke ana wajibu wa kuweza kumpokea mume wake. Akishampokea mume wake, atamwekea chakula au maji ya kuoga, atakwenda kukoga, atakula. Mama ama mwanamke ana wajibu wa kuweza kumlaza mume wake hapa na kuweza kumkanda kutokana na kuhangaika kutoka asubuhi mpaka jioni kwa ajili ya kijio ama kwa ajili ya kupambana ili familia hii iweze kuridhika na changamoto za kila siku za kidunia. Kama akishakumleta hapa, atamlaza, atampaka mafuta ya nazi, atachukua madonge ya karafuu, atamkanda. Akishamkanda huyu mwanamume akianza kupata usingizi, atakuja kumlaza hapa mwanamume, na mama atakuwa ana wajibu wa kuchukua kipepeo na kuweza kumpepea mwanamume mpaka aweze kupata usingizi, alale, ndipo atakapolala yeye.
Naam.
Yes, kwa sababu kwamba kama nilivyoweza kukwambia mwanamume anatafuta kwa tabu. Hasa hii ni faraja tosha kwa mwanamume, hahitaji makubwa, ni heshima, ukiachilia mbali heshima na respect, na heshima ndo kama heshima yenyewe ndo kama hii. Japo ingia maisha ya sasa huwezi kukuta kitu kama hichi. Na nilikwambia kwamba kitanda cha besela ni kidogo kwa sababu kila siku tunavyoishi ama wanavyoishi mke na mume, sio muda wote watakuwa wako right. Sometimes inatokezea kutokuelewana baina yenu. Sasa huu udogo wa kitanda unaweza ukasolve matatizo, ule ukaribu unaweza ukasolve matatizo madogo madogo kama haya. Basi tu mmelala pamoja, kuwa pamoja, naweza mkasolve matatizo tofauti na maisha ya sasa bwana. Huyu analala upande wa huko 6 kwa 6, huyu analala upande wa huko.
Nilikuwa nataka kukwambia kwamba sasa tunaona kuna vitanda 6 kwa 6 na watu bado wakiwa wanafikiria zaidi ya kufika hapo. Labda hikma hasa ni ipi kwamba watu wa zamani walikuwa na vitanda ambavyo wanakaribiana wale wenza? Hikma yake ni ipi zaidi?
Hekima yake zaidi kwamba inaweza ikatokea misunderstanding ama kutokuelewana baina yenu kupitia hichi kitanda cha besela, udogo wake, ile kuwa karibu tu inaweza ikasolve tatizo asubuhi mkaja mkasema.
Ndio.
Lakini sasa wewe fikiria mtu kalala huko, kajifunika huku, huyu kajifunika huku. Hapo naona itakuwa hata ni ngumu, hata kwa akili ya kawaida ni ngumu kuweza kusolve tatizo hata kama pakiwa pana changamoto. Lakini hapa karibu, huu karibu unaweza ukasababisha muweze kusolve hilo tatizo. Na kama akiweza kuzaliwa mtoto hapa, hawezi kulala mtoto baba mama katika kitanda cha besela. Mtoto atalala katika kitanda cha kamba na mama.
Ndio.
Tayari atalala katika kitanda cha kamba hapa mtoto mpaka atakapokuwa. Na kama mama atahitaji kuja kulala huku chini, pamewekwa makaa
Ndio.
ili aweze kupata joto huyu mtoto ambaye atalala hapa,
Labda kwa nini sasa
kwa sababu mama yake atakuwa hayupo hapa, yupo huku kwa upande wa baba, ndipo huyu mtoto aweze kupata joto la makaa.
kwa hiyo hili joto linasababisha kwamba ile kuona kwamba yuko na mama.
Yes.
Na mtazamaji wa Jicho Letu TV Digital Online, bila shaka umeweza kusikia bado, hicho ndio chumba cha Waswahili. Labda tuendelee. Naam.
Okay, lakini vile vile leo huyu mama mwanae akishakuwa, kuna kitu tunaita mbanjo. Ataweza kumwekea mbanjo mwanae ili tu akishakuwa naye, akishafikia stage fulani aweze kumkabidhi vitu vyake. Mbanjo zinazozungumzwa kila siku ni zile kule zilizopo chini ya kitanda,
Kwa hiyo hii inakushanya kushanya.
zile zinakusanywa kusanywa. Ni tofauti na maisha ya sasa. Wewe unataka kuoa mfunguo wa saba, tayari watu mbanjo wanaanza kutafutia leo, wakati mbanjo inabidi itafutwe ndipo ulipokuwa mdogo ama umezaliwa tu mama aanze kukusanyia. Hili ndio mbanjo nzuri, kwa sababu unavipata vile vitu vya asili vyote.
Sasa hivi tumezoea kuona watu wanatumia na message tu bana, ndio jambo tayari watu wanatafuta kile cha kuongezea. Labda hekima yake ni nini hasa?
Hekima yake hii kwamba faida yake kubwa kwamba kile kitu cha miaka hiyo ulichoweza kutunziwa na mzee wako kinaweza kikawa kiko vizuri zaidi, tofauti na mimi hichi ninachokununulia leo jana na leo, kwa sababu hichi unakiona, unakijua staili yake kiko vipi.
Pengine hadi sasa wako watu ambao wanafanya hayo.
Yeah, katika vijiji wapo kuna watu wanawekea watoto wao mbanjo tokea wakiwa wadogo mpaka wakishakuwa umri fulani anakuja bakulili vipi kwa kipindi hichi na kwa halipo tena, nakumbuka vitu hivi vinaingia na kuondoka. Hasa kwamba hichi nilikununulia mwanangu ulipofikia umri fulani, niliamua kukuwekea kama mbanjo. Sasa hivi mtoto mwenyewe ili niliwekewa na mamangu tokea enzi fulani mpaka sasa hivi halipo tena. Basi hiyo ndio inakuwa mbanjo iliyokuwa bora zaidi, ama inakuwa ni nzuri zaidi.
Labda tuendelee.
Ukiachilia mbali chumba hichi cha Mswahili, kuna chumba chingine nitakachokupeleka ambacho ni choo cha Mswahili.
Na mtazamaji wa Jicho Letu TV Online, sasa tunakwenda upande wa choo hichi ambacho pia Swahili anakuwa anatumia kwa nafasi yake katika maisha yake ya kila siku. Naam.
Na hapa tupo chooni kwa Mswahili. Choo cha Mswahili ni tofauti na choo cha watu ambao wana maisha ya sasa zaidi. Choo hichi ni choo cha mtobwesha.
Choo cha Mtobesha. Kwa nini labda kikaitwa hivyo?
Mtobwesha. Choo cha mtobwesha ni tofauti kwamba nilivyoweza kuambia, kwa sababu maisha ya sasa mtu akienda chooni anakaa kitako. Just wengine wanapaka wanachukua gazeti, wanakuwa wanasoma gazeti chooni. Lakini hichi choo cha mtobwesha kwanza jinsi kilivyo tu wewe mwenyewe unakiona. Ni choo cha shimo, ni hapo kwa hapo, ukishachuchumaa tu ile tu tu ndio naita mtobwesha. Yes. Hicho ndio choo cha mtobwesha, tofauti na maisha sasa mpaka mtu aende chooni akae afanye hivi. Lakini ukiachilia mbali choo cha mtobwesha, pana viatu vya matarawanda.
Viatu vya matarawanda.
Yes, ni hivi viatu vya matarawanda, ni cha mbao hicho cha matarawanda.
Kwa
Hivyo ndo vya asili, japo tu asili yake ni China, lakini hasa hasa vinatumika sana kwa kipindi hichi.
hiyo hiyo ni mbao.
Hiyo ni mbao ya matarawanda, hiyo ni mbao.
Na hivi ndio viatu vya matarawanda.
Na ukiwa chooni, kama tunavyojua, huruhusiki usije ukaongea chooni. Mtu uko chooni, ukikigonga hicho kinakuwa kinapiga kelele, mbao kama mbao, ukiigonga inakuwa ina kelele sana.
Ndio. Kwa hiyo ni ishara gani?
Ya, hiyo ni ishara kwamba kuna mtu chooni, usije ukaenda chooni.
Oh, sawa sawa.
Yes. Na hii kata ya chooni ya kuweza kuchotea maji na kuweza kuitumilia katika haja zako.
Ndio.
Yes. Ukiachilia mbali hiyo, pana jiwe la kuweza kujisugua, hasa kwa kina mama wanakuwa wanasugua miguu.
Hii ndio inaita sugua gaga.
Yes.
Ndio.
Lakini ukiachilia mbali hiyo, Leo kila mmoja analalamika, jamani, mimi naumwa na meno, naumwa na meno, naumwa na meno, naumwa na meno. Wakati miswaki ipo ambao ni mizuri kwa afya zao, japo kwa maisha ya sasa watu wengi bwana wanatumia plastic. Ukipiga kwa mswaki kwa plastic, kuna plastic kama plastic zile tunazozitumia kubrush meno, kuna yani zinakopo zinakatika katika zile plastic unavyozitafuna na kuweza kuzipiga. Sasa ile ikiingia ndani inakuwa ni hatari zaidi. Lakini kijiti kama kijiti kinakopo hata kiingia ndani kinakuwa hakina hatari kama plastic, kwa sababu kwamba kile plastic inakuwa haiozi plastic jamani.
Kwa hiyo anatuambia kwamba
Kwa hiyo mimi nashauri mswaki bora kutumia ni mswaki wa jiti, na hii ni chako ama makaa. Ni mazuri sana kwa kuweza kusafisha meno mpaka yakang'ara.
makaa haya ni haya ambayo tunatumia majikoni.
Yes, yes, ni mazuri sana kwa kuweza kupiga mswaki na yanang'arisha meno kuliko hizo dawa tunazozitumia. Kwa hiyo mimi nashauri jamani, tuweze kutumia makaa, yako vizuri zaidi. Na hapa pana shushu la kuweza kuogea, ni tofauti kidogo kama nilivyokuambia, mambo yetu sisi ni ya Kiswahili zaidi. Yes, ili la kuweza kujisugulia.
Sisi tumezoea kuona kwenye vyombo hata nani, kumbe hata kuogea.
Yes, hili ni shushu la kuweza kujisugua vizuri kabisa.
Ndio.
Yes. Ukiachilia mbali hapa, nataka nikupeleke katika tamaduni nyingine za Kiswahili zilizopo ni jikoni.
Jikoni.
Jiko la Mswahili.
Sasa tunakwenda kwenye mapishi jikoni.
Yes. Leo kila siku tunasema kwamba wanaopika ni wanawake tu, lakini hapana.
Na mimi ndio nilivyozoea.
Hata wanaume tuna wajibu wa kuweza kupika na chakula chetu kikapendeza, kwa sababu katika maisha sio kila kitu uweze kumwachia mama.
Kivipi?
Mama azae, alee, wewe mwanamume just ndio unatafuta kwa tabu, relax.
Ndio.
Ndipo utakapoweza kumsaidia mama. Mama mwenyewe atakapokuwa na moyo kwamba nina mwenzangu tayari.
Sawa sawa.
Na hapa kama tunavyojua tupo katika jiko la Mswahili, na jiko hili leo, yes, tunataka kupika sasa, na sisi tutapika kiasili zaidi.
Kwa hiyo tunataka kupika sasa.
Tayari kama tunavyojua hapa pana hapa pana mbuzi tayari, na hii ndo nazi yetu. Tunaamua kukaa.
Labda kwa faida ya mtazamaji wa Jicho Letu TBC Tanzania, ndio kusikia watu kwenye jamii wanasema kwamba unapokuna nazi kunakuwa kuna mikao maalum. Hili nalo ni kweli?
Ni kweli, na ndio maana nimekaa hapa mwanamume na kuna nazi.
Hebu tuambie sasa.
Ya, ni kweli pana mikao maalumu, na huu ni mmoja ya mkao ambao unatumika sana kwa visiwani katika kuweza kukuna nazi.
Labda hekima yake ni nini kwenye mikao hiyo?
Hekima yake, hii ni mikao tu kwanza kama mikao mengine, lakini tu hekima yake kwamba just naweza nikasema ni refresh tu hii. Yes. Ukiachilia mbali hii kukuna nazi, pana kiwe hapa.
Pana?
Kiwe.
Hiyo ni nini?
Yani kiwe hichi ni kwamba ukitaka, tofauti na maisha sasa kuna masuala ya blender sijui nini, hichi kiwe kinatumika katika kusaga nafaka mbalimbali. Unatia nafaka zako hapa, unatia kijiti hapa, unazungusha. Ukizungusha zile nafaka zinasagika.
Unaweza kutuambia ni salama katika matumizi?
Yes, ni salama, maana yake tokea enzi na enzi watu wanatumia kiwe. Tofauti na masuala ya mablender hayajaja, watu walikopo wanatumia kiwe. Yes. Macho ya kawaida haraka haraka, ndugu mtangazaji, hichi kilichopo mbele yako, hili ni chujio
Mimi kama nimesema ni kofia.
na hili ni chujio.
Kwa hiyo haya yote ni machujio.
Haya yote ni machujio.
Na utumiaji wake ni huo huo.
Hili la asili zaidi, yes, hili la asili, hili la kisasa. Lakini hili la kisasa ukililowesha siku mbili tatu linapata rust, kutu. Linapata rust, kutu, ambazo hizi kutu zinakuwa ni hatari kwako.
Kwanza labda nikukatishe kwenye hili la asili, ni kitu gani kimetumika kwenye kulitengeneza?
Hili ni la kupakasa, ni chujio lakini ni la kupakasa, limeweza kupakaswa.
Hivi kweli halitoharibika ukitumia?
Haliharibiki kwa sababu kwamba kutokana na tunavyojua hasa vitu vya kupakasa vinakuwa ni maridadi zaidi. Tayari utachukua, ukishakuna nazi yako, utachukua nazi yako utaitia hapa.
Kwa hiyo unaweka
Utatia na maji ya moto kidogo, utakamua huko. Kwa ile nazi yako inachujuka Vizuri kabisa, inatoka vizuri kabisa.
Na inatoka vizuri kabisa.
Mafiga hapo tunasubiri wali tuweze kula, lakini ukiachilia mbali hapo kuna kinu cha tambi. Hisi unakopo unachukua mchele unausaga, ukishausaga ule mchele unatengeneza kama vile mithili ya sembe, unakuja unalitia hapa. Ukishatia hapa unabana, ukishabana zile tambi, unaona?
Ndio. Kwa hiyo unaingiza.
Yes, unatia hapa unabana. Ukishabana ile minyuzi yake unakuja kuianika ile. Ikishakauka unakuja kutumia vizuri zaidi kwa wakati wa Ramadhani.
Kwa hiyo unaniambia ni tambi kama tambi hii.
Yes, ni tambi tena ni nzuri zaidi. Hando la kuweza kuhifadhia maji.
Bila shaka kwa watu wa sasa, vijana wa sasa hawezi kufahamu hando ni. Labda tueleze kifupi hando. Naam.
Hando kama hando ni linakuwa linatumia katika kuhifadhia maji tu. Huko unatumia katika kupetea mchele. Pana karai kama tunavyoelewa, pana viungo mbalimbali katika masuala ya kupika.
Mtazamaji wa Jicho Letu TV Online, sasa tunaingia katika utamaduni wa Mswahili.
Kuna masuala mengi ya kuweza kuangalia humo ndani. Moja ni masuala ya madawa asili, herbal treatment.
Madawa.
Yes.
Ndio.
Watu wa zamani ilikuwa ni nadra sana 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 mtu kwenda hospitali moja kwa moja. Walikuwa wanaamini sana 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 na haya madawa asili. Sawa? Madawa asili ni tiba nzuri ambayo inatumiwa na Waswahili, na tiba hii inakupo haina chemical kabisa, haina chemical kabisa. Yapo mengi madawa asili, yapo mengi sana. Pana mbono. Mbono haswa haswa unatumika katika kuweza kukandia, kama mtu vile akiweza kupata accident yoyote anaweza akatumia mbono katika masuala ya kumkanda. Lakini ukiachilia mbali hiyo, pana masuala ya hiliki, ambapo inatibu mshipa ule wa kuweza kutapika, vomiting. Ukitumia hiliki inakopo inatibu masuala ya kuweza kutapika. Ya, kuna vile vile yani yapo mingi sana madawa ya asili. Hasa Pemba watoto wadogo wakizaliwa wanapakwa wanja. Tamaduni hizi ni zimewekwa kwa sababu kwamba watoto wanakokuwa wanalindwa kutokana na wanavyodai kwamba kuna kijicho, husda.
Posta.
Kwa mtoto ukimpaka zile wanja unakuwa unamprotect na evils ama unamlinda na zile husda. Yes, ili kumlinda mtoto ndio maana anakuwa anampaka hizo wanja. Tayari ukiachilia mbali hiyo, kuna kisu cha ngariba, kwamba kisu cha ngariba, maisha sasa, mtoto akizaliwa leo anakaa siku mbili tatu, wanakwenda kumfanyia tohara.
Tueleze nitakiwa kipindi gani pengine
Mtoto kufanyiwa tohara ni kabla hajawa puberty, kabla hajaingia ule utu uzima, inabidi aweze kufanyiwa tohara ili akishaingia utu uzima awe kashapona, wanamkabidhi mke, anaolewa. Tofauti na maisha ya kisasa kwamba mpaka afike miaka 30, 20, changamoto zinazokuwa ni nyingi, mambo yanakuwa ni mengi yanayokuwa yanamuua katika mwili. Lakini kwamba nyakati nzuri ni akishaingia puberty, ama akishabale tunasema kwa lugha sahihi, akishakuwa bale tu anabidi akabidhiwe mke. Na mavazi ya asili ya Kipemba, wanawake wanabidi wavae mabaibui ya kamba, hii ndio asili yetu. Lakini kwa wanaume ni lazima waweze kuvaa kanzu nzuri,
Ndio.
na kuna viatu tofauti, bakora kwa mwanamume, kofia. Hizo ndo asili zetu. Tofauti na watu wa sasa ni shati na suruali, tena suruali zenyewe za kubana, inakuwa ni hatari zaidi. Mswahili kama Mswahili katika tamaduni zake ambazo anazo ni hizi zilizoko mbele yako. Masuala ya uganga sana, anamwamini Mungu, lakini akiweza kukumbwa na matatizo bwana, wengine sio wote tunamwamini Mungu sote, lakini kuna wengine ambao wakiweza kuwa na matatizo yamewazidi wanakimbilia kwa masuala ya uganga. Wanaona kwamba huku wanaweza wakasolve matatizo yao. Na kilichoko mbele yako hapa bwana ni chano.
Kwa hiyo hichi ni chano, watu tunaona kuna mashetani wanahitaji chano ambacho
Hicho ndo chano. Yes. Hicho ndo chano ambacho ukiambiwa bana, wewe una matatizo fulani ni lazima uweze kutuletea chano, basi chano chenyewe ndo hichi. Ni vimecontain mambo mengi sana. Kuna mkate wa gae, kuna mkate wa kumimina, kuna halua, kuna ndizi, kuna asali ambacho kinakuwa kinaingiza mpaka masuala ya kuku na mifugo hiyo yote. Yes, na kuna hichi cha kawaida, chano cha kawaida hichi.
Labda kwenye chano kulikuwa kuna mawasiliano gani baina ya labda ya huyo shetani na mwanadamu? Kulikuwa kuna faida gani mpaka kuwekwa kwa vitu kama hivi?
Huyo shetani tu kitu ambacho atakuwa anakitaka hapo hapo aweze kupatiwa katika hichi chano. Akitaka mkate wa gai anakatiwa, anakula.
Kwa hiyo iwapo anapewa na kwa tatizo linaondoka.
Yeah, anapewa kwa sababu ili aweze kukutatulia zile shida zako, ndipo anapoweza kuwekewa masuala ya chano. Lakini kuna kitu kimoja kabla sijasahau, kuna wanasema jembe la waganga, ambayo jembe la waganga ni kivumbasi.
Jembe la waganga ndio
Kwa waganga kama waganga ni lazima waweze kutumia kivumbasi
Mombasa. Kwa hiyo kila mganga anakuwa na kivumbasi.
sana, anapokuwa na kivumbasi cha kuweza kutibia.
Ndio. Hichi kinasaidiaje kwako?
Hicho ile harufu yake ile ya kivumbasi inakopo inampandisha yule shetani.
Na okay. Sasa.
Kivumbasi. Lakini pana cheu, hii ni pembe, lakini vile vile kwamba pana pete ya huyo shetani mwenyewe.
Okay. Ndio.
Na hapa ni hiyo njia sahihi, ndio hiyo njia ambayo ni ya kuweza kutoa hiyo sadaka inayoendelea kufanyika hapa. Hapa ndio sadaka inakuwa inafanyika.
Kwa hiyo hapa anakabidhiwa. Hapa nakuwaje?
Huyu ni yani kwamba ndo anakabidhiwa sasa, huyu ndo kuku wa huyo mhanga.
Okay.
Yes. Ukiachilia mbali uganga wa mashetani, katika kisiwa cha Pemba bwana kuna michezo mbalimbali ambayo tunakopo tuna wazee, watoto wadogo wanacheza. Kwa watu wazima sana wa Kipemba wanacheza bao game.
Hili ndo bora sana.
Yeah, bao game ambao hiyo inakopo inachezwa sana hapa kisiwani Pemba.
Ndio.
Lakini ukiachilia mbali hiyo, kuna mchezo wa kiumbizi unachezeka Pujini, na bado mpaka leo unachezwa mchezo wa kiumbizi.
Na bado mpaka leo. Ndio. Labda nikukatisha kidogo, inasemekana kwamba michezo kama hii ilikuwa ni kipindi cha mavuno, ni kweli?
Yeah, michezo hiyo ni kipindi cha mavuno. Lakini ukiachilia mbali hiyo, kuna faida moja nataka nikupe kwamba michezo mingi ya asili kama hiyo iliweza kuletwa na wale Wareno.
Naam.
Yes, mchezo huo na masuala ya zile gari za ng'ombe katika kisiwa cha Pemba ama zililetwa kuletwa na wale Wareno.
Naam.
Yes. Ukiachilia mbali hiyo, pana michezo ya watoto wadogo hapa. Watoto pia wana fursa ya kuweza kucheza.